Mother-in-law Clara, my wife Michelle, and my daughter Sylvia.
Oh yeah. Kama kawa kama dawa, the people's power. Hii ni sera ya Ukawa. Baada ya salamu twende sawa. Mtambo wa Gongo DJ na kuletea kitu hiki hapa. Here we go. Leo hii nakuletea review ya movie ambayo inaitwa In Time. Hiki kigongo kimetoka mwaka 2011. For a few to be immortal, many must die. Kwa wachache kuishi milele, wengi lazima wafe. Maisha yetu haya ni bure kabisa. Ndio kuna waishi kwenye majumba ya kifahari na wengine kwenye mbavu za mbwa. Ndio kuna wanaokula na kusaza ingali wengine kupata mlo mmoja ningekewa. Lakini kati yetu sote hakuna anayelipia ili apate kuishi. Ndio maana uwe tajiri ama maskini, wote tutakufa tu. Huwezi kuonga uongezewe muda wa kuishi. Hata pesa zina kikomo cha kukupatia huduma. Sasa vipi kama maisha haya yangekuwa kununua? Yaani kama uendavyo dukani na kusema nipewe umeme wa buku, nawe uende kusema niongezwe maisha ya buku ili niweze kusogeza siku kadhaa. Hii ingekuweje mzee? Si mchezo. Yaani huku ndo mtu akikwambia don't waste my time, basi ujue anamaanisha kweli asemacho. Ipo hivi, katika miaka ya mbele kabisa watu wanazaliwa wakiwa na kikomo cha muda wa kuishi wa miaka 25 tu. Baada ya hapo unapewa muda wa mwaka mmoja wa ziada ambao ndo unakuwa mwisho wa dezo. Baada ya huo mwaka inakuwa sasa ni juu yako juu ya wapi utapata muda uendelee kuishi zaidi. Baada ya huo mwaka sasa inakuwa ni juu yako juu ya wapi utapata muda uendelee kuishi zaidi. Katika hii jamii muda ndo pesa. Yaani mtu anafanya kazi na kulipwa muda wa kuishi. Hivyo kwa matajiri wanaishi milele, lakini kwa wamasikini pango pakavu tia mchuzi. Ni mahangaiko na mateso. Wanalazimika kukopa, kuomba, kuiba na hata kuua ili mradi waupate muda. Muda ni mali. Mwenye muda ndio ambaye anatawala jamii. Humu anawaita timekeepers. Basi bwana mmoja aitwaye Will Salas, hapa namaanisha Justin Timberlake, anafanikiwa kumwokoa kigogo mmoja dhidi ya genge la wahalifu, na kwenye kumtunuku shukurani, bwana huyu anampatia Will miaka yake 100 na kitu ya kuishi duniani. Lakini sababu tajiri ni tajiri, fukara hathaminiki. Hii ni Profesa J Voice kwenye Zali la Metali. Bwana Will anaonekana ni mwizi akituhumiwa kumuua kigogo ili avune muda wake, hivyo anaanza kutafutwa. Siku moja akiwa kwenye tafrija anapata kuongea na msichana ambaye amevutiwa naye kwa jina la Sylvia, lakini akiwa hapo anataka kukamatwa na mtunza muda kwa tuhuma zake za wizi. Bwana Willy anamteka binti huyo na kutoroka naye mpaka kwake kabisa. Willy na Sylvia wanapata kutengeneza kombo matata sana inayodhamiria kuiba muda mwingi kutoka kwa mabwenyenye wanaowakandamiza maskini, na kwa wakati huo wanapambania maisha yao. They will be in time? Je, watakuwa ndani ya muda? Hey, hey, bwana bwana. Wago nadhani ka Justin Timberlake ni kama mwanaume kama penzi eh? Katazame uone kazi yake humu ndani. Mtambo wa Gongo DJ na maliza kama ifuatavyo.